Niambie sasa, wabakaji zinaa yao ina ukubwa, ubaya, uzito mbele ya Allah kiasi gani? Maana siku zote anayebakwa na anayelawitiwa siku zote kwa asilimia zaidi ya 99.9 haridhii na hakubali, ameshindwa nguvu, amezidiwa kete. Niambie sasa, ikiwa mtatongozana kwa ridhaa yenu mkazini, mnaingia katika top 3 ya madhambi. Hebu niambie, umembaka mtoto mdogo, umembaka msichana wa watu, umembaka mwanaume mwenzio, ukamwingilia kinyume na maumbile, kupitia mbele tu dhambi ya tatu kwa ukubwa. Je, nyuma ukubwa wake ukoje mbele ya Allah jalla fi'ula? Kulawiti, kulawitiana, tabia iliyozidi na iliyokithiri katika nchi hii na duniani kwa ujumla. Allah nipe uhai na uzima nije kuishi na mada hii. Ubaya wa kumwingilia kiumbe kinyume na maumbile. Uislamu unakwambia mnyama tu, mbuzi tu, akilawitiwa haramu kuliwa. Hebu niambie wewe unaolawiti watu. Na ndio maana kiyama ni siku nzito sana. Adam baba yetu, mzazi wetu, jiwe letu la msingi, muasisi wetu, mtu pekee ambaye haitwi mwanadamu ni Adam. Adam si mwanadamu, Adam ni mtu, na Adam ni Adam. Mwanadamu ni mimi na wewe, watoto wake. Yeye mwenyewe atakapofatwa na watu siku ya Kiyama, jua limekuwa kali, tuombee kwa Allah takhfif. Anasema Allah leo amekasirika hasira ambayo hajapatapo kukasirika maisha yake, na baada ya leo hatokasirika. Allah siku ya Kiyama akishatufufua anakasirika hasira ambayo hajawahi kukasirika. Kwa nini? Kwa sababu mafirauni wote wako mbele yake siku hiyo, mabaradhuli wote wako mbele yake siku hiyo, waovu wote wako mbele yake siku hiyo, wauaji wote wako mbele yake siku hiyo, wakosaji wote wako mbele yake siku hiyo, wachafu wote wako mbele yake siku hiyo. Adam anakataa kupeleka pua yake kuombea watu takhfifu ya jua, anasema simo, naogopa, siwezi kutia pua, nendeni kwa Nuh. Nuh na yeye anachomoa mazima mazima, anasema hayo hayo, Allah kaghadhibika ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika kabla yake na hatoghadhibika baada yake. Nendeni kwa Ibrahim, Ibrahim atachomoa, atasema hivyo hivyo. Nendeni kwa Musa, Musa atachomoa, atasema hayo hayo. Nendeni kwa Isa, Isa atachomoa, atasema hayo hayo. Na kila nabii akichomoa statement yake ni mbili tu. Leo muumba, bingwa, mfalme kakasirika hasira ambayo hajawahi kukasirika na hatokasirika tena baada ya leo. Mimi Adam na kosa langu moja moja tu, nilikula tunda nikaambiwa usile, ijapokuwa alikwisha samehewa, anaogopa kutia pua yake. Nuh atasema hayo hayo, atasema na mimi ninahofia mwanangu na mke wangu walikufuru, hilo linaweza kunigharimu leo. Ibrahim atasema nimesema uongo mara tatu, siwezi kusogea. Musa atasema niliua mtu kwa bahati mbaya, alishasamehewa, anaogopa kutia pua. Isa atasema nimeitwa Mungu mimi na mama yangu, naogopa kesi leo. Alafu walawiti wote wako pale mbele ya Allah jalla fi'ala. Habari ni nzito sana. Waislamu, niambieni, ikiwa watu watazini kwa ridhaa yao, ile inaitwa zinaa, na ukubwa wake ni mkubwa mbele ya Allah, na wanahesabiwa wazinifu wale wameingia katika orodha ya top 3 madhambi makubwa matatu, yani wameshinda Ushindi wa kuonyesha wameingia katika orodha ya wakosaji waovu wachafu waliomkera Allah na kumghadhibisha Allah kwa nafasi ya tatu. Sikiliza sasa. Sasa niambie, wanaobaka, wanaolawiti, ukubwa madhambi yao yakoje mbele ya Allah jalla fi'ala? Nitumie fursa hii nitende haki, nitende haki kwa kuipongeza Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma kwa kutoa hukumu nzito kabisa kwa manjemba, vinjemba vilivyombaka mtoto wa Yombo Dovya na wakafungwa maishani. Hongera kwa Mahakama Kuu ya Tanzania. Jaji aliyotoa hukumu hiyo, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Na yoyote atakayejitokeza kataka kuwatetea kukata rufaa, huyo anaingia automatically ndani ya laana ya Mungu. Nayo yasema, najua yatawakasirisha, lakini wao wametukasirisha sisi zaidi kwa walichokifanya, na wamemkasirisha Mungu wao, muumba wao, mlezi wao, na wasipotubia kwa pamoja watatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokwenda Isra na Mi'raj, akaonyeshwa tanuri ya moto chini kunene, juu kwembamba, ndani yake wamejazwa wanaume na wanawake wako uchi wa nyama, wanahangaika, wakikanyaga hapa wanaungua zaidi. Nafsi inawaambia msogea huku nafuu, kila wanaposogea zaidi kubaya zaidi, moto unapanda unawaunguza wako uchi wa nyama. Wanachanganywa pamoja kama walivyochanganyika pamoja chumba kimoja, katika guest house, katika hotel, katika apartment, kila mmoja kasaula, hana aibu mbele ya Mola wake mlezi, na anapiga vitu vyake. Bwana Mtume akastuka, Jibril, nani hawa? Nini kosa lao? Akaambiwa, haulai humu zunatu wazawani, hawa ndio wazinifu wa kike na wa kiume. Advertise ya kwanza, wakidondoka tu hawajatubia kutokana na dhambi ya zinaa, wanabebwa na miili yao inabebwa kwenda kutupwa katika tanuri ya moto mpaka siku ya ufufuo. Bwana Mtume anasema, azani yukhla'u minhu al-iman kama yukhla'u al-qamisu min ar-ra'si, mzinifu anapozini tu, pale anapofanya vitu vyake tu, imani yake atavuliwa kama vile kanzu inavyovuliwa katika kichwa. Nini maana yake? Maana yake ukidondoka pale unafanya vitu vyako, umekufa sio Muislamu, umekufa sio mu'min, kwa sababu imani imenyanyuliwa, haiko kwako. Na akasema wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, na hatozini mzinifu pindi anapozini ili hali ni mu'min. Imani inawekwa pembeni. Sasa ukifa hali ya kuwa imani imewekwa pembeni, umekufa kifo gani? Ladha fupi tu, dakika kadhaa tu. Hata ukijifanya ni kidume unaenda mpaka dakika 40, nenda hata masaa mawili. Ukishamwaga urojo wako tu, utamu umeshakwisha, ladha imekwisha, madhambi yanadumu katika faili yako na orodha yako babu, umepandishwa cheo top 3, muovu nambari 3 kwa ukubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu Waislamu, naomba mufahamu ya kuwa zinaa imetofautiana. Zinaa adhabu yake imetofautiana. Zinaa hukumu yake imetofautiana kwa mujibu wa Uislamu.
Kipi na ni yapi na kwa ushahidi upi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hukumu ya zina mbele ya Allah imetofautiana kuhusiana na kutegemeana na hali ya mzinifu. Sikiliza sasa, sina muda wa kutosha wa kudadavua na kuchambua, lakini naamini nyote mnafahamu zinaa ya bachela. Nenda mwanzoni mwa suratu An-Nur, sura ya 24, sio sawa na zinaa ya mwanandoa au aliyewahi kuonja raha ya ndoa, aliyewahi kuingia ndani ya ndoa. Zinaa ya bachela kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ikithibitika mtu amezini kwa ushahidi wote wa kisheria, mijaladi 100, bakora 100 mgongoni, na anafukuzwa katika nchi kwa mwaka mmoja. Huyo ni bachela. Zinaa ya wanandoa, na wanandoa ndo wanaongoza kwa zinaa. Sasa wenyewe wanaita michepuko. Ama kweli mnachepuka, kwa sababu kuchepuka ni kwenda kando hivi, mnakwenda kando. Uislamu unasema mwanandoa atakayezini na ikathibitika apigwe mawe mpaka afe, hukumu yake ni kifo. Tena mawe mpaka anakufa, mpaka mnahakikisha roho imemtoka. Wanandoa wangapi leo wanawake, mtu ana mke na ana mademu wengi sana na anazini kila kukicha. Ikiwa hukumu yake hatakiwi kuishi kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad, na anaishi kwa sababu ya demokrasia, nini maana yake? Ni mfu anaishi katika ardhi ya Allah. Hukumu ya Allah imepita mbinguni, apigwe mawe mpaka afe. Duniani tunaambiwa nchi hizi hazina dini na zinaa sio katika makosa ya jinai, ili mradi muwe mmekubaliana. Lakini aliyekuumba kashapitisha kule kalamu, mfu, maiti, mawe mpaka kufa, alafu wasikuue. Maana yake unasubiri uende ukauawe na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Kwa nini usioe? Halali kwako mke wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa nini usioe? Vivyo hivyo basi, zinaa ambayo kimzini mwanamke huyu kisheria ni kuzini na wanawake 10 ni jepesi kuliko kuzini na mwanamke huyu. Na ndio nahitimishia hapo. Wale vijana wa Kiislamu wenye jazba, wasiosoma dini, wasioijua Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakisikia kuzini na wanawake 10 ni jepesi zaidi kuliko kuzini na mwanamke huyu, wazee wa comment utasikia wata comment sasa hivi, hakuna unafuu kwenye zinaa babu, hakuna jepesi kwenye zinaa babu. Babu funga kawa, funga domo lako babu, hujui dini. Sisi tunaishi kwa dalili babu. Hayo akayasema Bwana Mtume Muhammad. Babu wewe ni jahil murakkab, mjinga ambaye ujinga wake umepandiana kweli kweli, unasukumwa na matamanio ya nafsi, unakataza usichokijua. Pokea sasa ushahidi, pokea sasa ilmu. Wewe mbishi, mzee wa komenti, pokea ushahidi. Alimamu Ahmad katika Musnad anapokea hadithi kwa nambari 23,854.
Al-Imam Al-Bazzar pia anaipokea kwa nambari 2115. Al-Imam At-Tabarani pia anaipokea kwa nambari 257. Al-Imam Al-Albani ameisahihisha katika Sahihul Jami' ukurasa nambari 5043 ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sikiliza na kwambiaje, kuzini na mwanamke wanawake 10 ni jepesi zaidi kwako kuliko kuzini na mwanamke huyo. Anasema Bwana Mtume Muhammad, la an yazniya ar-rajulu bi'ashrati niswatin khairun lahu min an yazniya bimraati jarih, mtu kuzini na wanawake 10 hilo ni bora kwake. Katumia khairun lahu, ni bora kwake, ni nafuu kwake kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yake, mke wa mtu. Katika riwaya nyingine anasema la an yazniya ar-rajulu bi'ashri niswatin aisaru alayhi min an yazniya bimraati jari, mtu kuzini na wanawake 10 hilo ni jepesi juu yake kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yake. Na wala usininukuu vibaya ukadhani ya kuwa hadithi hii inaruhusu zinaa zote kasoro tu mke wa mtu. Usije ukatafuta uchochoro. Hadithi ziko chungu nzima zilizoharamisha zinaa. Hazini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa ni muumini, na mzinifu atakaposaula tu akaanza kupiga mambo yake, imani yake inavuliwa. Akifa pale ndani ya tendo lile, imani kwich na hii, kafa hali ya kuwa sio muumini. Na Qur'ani imethibitisha kwamba zinaa zote, aina zote, ni namba 3 kwa ukubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Lakini hapa Bwana Mtume anachotaka kutufahamisha thamani ya jirani, utukufu wa jirani, umuhimu wa jirani, nafasi ya jirani, kiasi ambacho kizini na mkewe, namna gani utakuwa umemkera jirani yako, umemudhi jirani yako, umemkosea jirani yako, umemkashifu jirani yako, umemadhiri jirani yako, umetafuta uhasama na jirani yako. Bwana Mtume anasema zinaa ya wanawake 10 ni jepesi kuliko kuzini na mwanamke wa jirani. Leo mume akitoka kwenda kazini, wewe usiyekuwa na kazi, kazi yako kuwaendea wake za watu na majirani. Na mna msemo mnasemaga mke wa mtu ndo mtamu. Hana gharama babu, wala hakudai gharama. Yeye anataka service za mwili tu. Service unazijua wewe, utakutana nazo kaburini, utafanyiwa service ya nguvu, wadudu watakavyomwagwa kuja kula mwili wako. Service hiyo kama ulikuwa hujui ujue leo. Hadithi hii haidogeshi zinaa. Hadithi hii inaeleza ukubwa wa kuchukua mke wa mtu, mke wa jirani. Kwa kuhitimisha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwauliza masahaba siku moja. Hebu sikilizeni alichowauliza masahaba siku moja katika Musnad al-Imamu Ahmad, ukurasa mujalladi wa 6 ukurasa wa 8. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba siku moja, ma taquluna fi zina, mnasemaje kuhusiana na zinaa? Masahaba wakajibu wakasema, haramahu Allahu wa rasuluhu, Allah na mtume wake wameharamisha hiyo zina, fahuwa haramun ila yaumil qiyama, hivyo basi zina ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Bwana Mtume akawaambia, la an yazniya ar-rajulu bi'ashrati niswa, mtu kuzini na wanawake 10, aisaru alaihi, hilo ni jepesi kwake, min an yazniya bimraati jari, Kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yake. Kisha akawauliza, ma taquluna fi sariqa, mnasemaje juu ya uwizi? Wakasema haramaha Allahu wa rasuluhu, Allah ameharamisha uwizi na mtume wake, fahuwa hafahiya haramun ila yaumi alqiyama, uwizi ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Akawambia, la an yasriqa ar-rajulu min ashri abyatin, mtu kuiba nyumba 10, aisaru alaihi, hilo ni jepesi kwake, min an yasriqa min jarihi, kuliko kuiba kwa jirani yake. Khutba yangu naihitimisha. Dunia imeharibika na Tanzania ndiyo sasa inaelekea kuharibika. Uzinifu sasa ni wazi wazi. Niliwahi kukemea kipindi kimoja cha TV ambacho sasa hivi wanawake wanapangwa wako uchi, mizigo ya maana, alafu wanakuja wanaume anachagua pale tap, akimkombatia mmoja anaondoka naye. Yaani sasa hivi hakuna gharama ya kutongoza, hakuna haja ya kukausha mate yako na kukausha koo lako. Kuna jamaa wametuandalia wanawake, wametuwekea live. Serikali ipo, wizara ipo, na tunajitia sisi ni watu wa maadili, tunasema sisi ni watu na silka zetu, tuna hulka zetu, tuna maadili yetu, tuna tamaduni zetu. Kipindi hichi kinarushwa kupitia katika television ambazo zinarushwa, TCRA inaona, Wizara ya Habari inaona, serikali inajua, vyombo vyote vinajua namna mabinti zetu wanavyouzwa kama nyanya na hicho kipindi. Ukiacha hilo, njoo sasa kwa wasanii. Wasanii leo yuko na demu huyu, kesho yuko na yule, kwa sababu wanaambiwa ndo kioo cha jamii. Hawana cha ukioo, ni waharibifu wa jamii. Uchi leo wasichana wa Kiislamu na wa Kitanzania uchi, serikali inaona. Mimi nashangaa sana. Alafu hapo hapo utamkuta kiongozi mkubwa wa serikali anasimama, mmomonyoko wa maadili. Kuna mmomonyoko wa maadili. Viongozi wa kidini msinyamaze, mseme, tuseme nini? Watuzuga vipi wewe babu? Hivi vitu si mnarushwa kwenye television zenu? Hizi nyimbo si mnazirusha nyie? Si mzifungie? Na wallahi mtakuja kusimamishwa katika mahakama ya Mungu siku ya Kiyama. Ulipewa mamlaka kuswitch off television fulani, hukuwahi kuiswitch off. Leo ukiona channel imefungiwa ni kwa sababu imeishambulia serikali. Siungi mkono manhaji yangu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, sio manhaji ya kikhawarij wala kiikhwani. Manhaji iliyonyooka kweli kweli ya kutii viongozi, na viongozi kwa manhaj wa Ahlus Sunna wal Jamaa wana haki ya kukosolewa, lakini sio mbele ya watu wote. Nazungumza elimu, nazungumza vitabu. We nenda na muhemko wako wa chama chako. Lakini natoa mfano leo, kama mna uwezo wa kufungia chaneli kwa sababu ya kosa fulani la kutukana, mbona hamwafungii kina Zuzu jinsi wanavyojiweka uchi, na kina Harmonize mbona hamwafungii, na yule mwingine mwenye domo mbona hamwafungii? Wako uchi, wanatuharibia watoto wetu, jamii inaharibika, mmomonyoko wa maadili. Sisi tunasema chaneli zenu zinaongoza, Allah atawauliza siku ya Kiyama. Na zinaa sasa hivi inapigiwa debe wazi wazi katika nchi hii. Mtu kamkombatia mwanamke kambusu, wanabusana mdomo kwa mdomo. Video zinazorushwa katika hizo miziki, mavideo queens, hatari. Utadhani sio Tanzania nchi ya amani, nchi inayosemwa kila siku hii ni nchi ya Mungu, Mungu anaipenda, Mungu anapenda matendo haya. Naomba kwa heshima na taadhima, ili nchi hii isije kuharibika, Mungu kuishushia laana. Na waomba wahusika wote, TCRA, Wizara ya Habari, waziri mwenyewe, makatibu wake wote, serikali kuu kwa ujumla, fungieni filamu, michezo ya Kiswahili, Miziki ambayo ndani yake kuna uchi wa wazi na mmomonyoko wa maadili na biashara ya zinaa wazi. Hamtofanya, hamtotuathiri, litakula kwenu siku ya Kiyama. Mungu anawasubiri kaburini. Allahumma ij'al jamaa.